Kacheza dakika 90.
Sawa. Kiungo mchezeshaji wa Yanga na timu ya taifa Ivory Coast ameanza kwenye kikosi cha timu yake ya taifa ambacho kimeichapa Seychelles goli 3-0 katika mchezo wa kufuzu kombe la dunia. Pacome yupo na wanatamba naye Ivory Coast, mabingwa hawa wameshinda 7.
Wameshinda goli 7.
Kumbe wakati ule zilikuwa bado ni 3.
Yes.
Sio mchezo. Wako vizuri. 7 mwanangu wiki.
Nira, hii maana yake nini hii kuanza kwenye kikosi cha kwanza Panga, na pengine hata mtukumbushe kama kuna mchezaji yoyote ambaye amecheza Tanzania na aliwahi kuanza kwenye kikosi cha Cote d'Ivoire?
Hakuna. Ndo mchezaji wa kwanza kuwahi kucheza ligi za East Africa, kuanza kwenye kikosi cha kwanza kwenye michuano ya kugombania kufuzu World Cup kwa upande wa Ivory Coast. Lakini pia kwenye position ambayo anacheza yeye, unakutana na watu ambao wana performance kubwa na wana ubora kuliko hata yeye, wakina Seko Fofana wana uwezo wa kucheza inside 10, lakini pia kuna kijana kutoka Manchester United
Lakini Nira leo hajacheza hilo eneo.
Hajacheza inside 10 leo. Leo ameshuka sana chini.
Ameshuka
amecheza central midfield kwa sababu si wamecheza na washambuliaji wawili Evan Guessand na mwenzake. Kwa hiyo ni ubora ambao mwalimu ameuona kutoka kwa Pacome. Unajua kwenye soka la kisasa walimu wanaenjoy sana kuwa na mchezaji ambaye ni versatile, na Pacome anaweza kukuofa hicho kitu.
Ndio.
Ana uwezo wa kucheza inside 10, ana uwezo wa kucheza orthodox winger, ana uwezo wa kucheza central midfielder. Kwa hiyo kama ana uwezo wa kukuofa vitu tofauti uwanjani, ndio eneo ambalo mwalimu anaenda kukupa nafasi. Lakini pia hii ni kwake inaenda kuongeza kitu kikubwa sana. Young Africans wanaweza kuwa wamekaa wanashangilia mchezaji wao kuweza kucheza katika timu ya taifa ya Ivory Coast, lakini pia wakumbuke kipindi anacheza ile ni taifa kubwa ambalo linazalisha wachezaji wengi walio bora. Mawakala wataanza kumfuatilia sasa, wataanza kuangalia kwamba kwa nini mchezaji pekee kutoka ukanda wa Afrika anaitwa timu ya taifa ya Ivory Coast kwenye mchezo muhimu wa kufuzu World Cup anapata nafasi ya kuanza kwenye kikosi cha kwanza. Ana kitu gani cha ziada? Sasa huu ni mguu wa kutoka kwake Pacome Peodoh Zouzoua. Kama atakuwa ni mchezaji ambaye bado akili yake na mawazo yake anafikiria zaidi kuhusiana na soka la kulipwa zaidi, anaweza kaanza kufikiria kwenye yale mataifa madogo ya Scandinavia kuweza kwenda kucheza kule barani Ulaya. Kwa hiyo nadhani huu ni mwanzo mzuri kwake kuweza kutumikia taifa lake, lakini pia ni ishara nzuri kwake yeye kama bado ana malengo ya kucheza soka mbali na viunga vya Afrika, mbali na viunga vya Tanzania, kwa sababu Pacome Peodoh Zouzoua kwa jinsi ambavyo anacheza, kuna baadhi ya mataifa pia anaweza kwenda kucheza, lakini pia hii inatoa ishara kwamba ni mchezaji wa aina gani. Mmoja kati ya wachezaji bora na wachezaji wakubwa ambao wanacheza katika ardhi ya Tanzania.
Ndio.
Ukiambiwa mtaje, utamtaja Pacome Peodoh Zouzoua. Aina ya taifa analotoka ni wale mataifa makubwa matano barani Afrika ambayo yaliwahi kufanya vizuri na yanaendelea kufanya vizuri na anazalisha wachezaji wengi walio bora. Kwa hiyo ni sifa kwake Pacome Peodoh Zouzoua kwenye kile ambacho amekitoa msimu uliopita na jinsi ambavyo ameanza msimu huu na nafasi aliyoipata kwenye national team. Lakini pia Young Africans muda wowote wakae tayari kuanza kupokea ofa za Pacome Peodoh Zouzoua, kwa sababu kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, hivi vitu vinatokeaga sana kipindi ambacho Pape Ousmane Sakho anatakiwa kuondoka ndani ya viunga vya Simba Sports Club. Alianza kupata national team call up taratibu taratibu, akaanza kupata nafasi ya kucheza.
Sure.
Kesho tukasikia kuna ofa kubwa imetoka Ufaransa imekuja, wanamhitaji kijana. Kwa hiyo na hata kwa Pacome anapata national team call up, lakini angalia aina ya watu ambao wanamsimamia Pacome. Kampuni ambayo inamsimamia Pacome ina asilimia wachezaji 35 ambao wanacheza katika soka la kulipwa katika mataifa madogo Ulaya. Huyu ambaye yupo naye hapa sasa hivi anamwakilisha hapa Tanzania, yule ni meneja tu wa kawaida, lakini kuna kampuni ambayo inasimamia uhalali wa Pacome Peodoh Zouzoua. Kwa hiyo wameona talent ya kijana wao, na hii haitokuwa mara ya kwanza Pacome kama atapata nafasi ya kuondoka ndani ya viunga vya Afrika. Lakini pia mimi nadhani ni mchezaji bora ambaye amedhihirisha hilo, hakuhitaji story nyingi sana. Amedhihirisha kwamba yeye pia ni moja kati ya wachezaji ambao wanastahili kuwa ma MVP wa ligi kuu ya Tanzania bara, maana mpaka kuja kupata nafasi national team ya Ivory Coast si jambo dogo pia.
Ndio.
Ina maana Nira unamaanisha kwamba ana tahadhari. Kiondoka Yanga Pacome ni kwamba ndo jambo linaharibika.
Hamna, kuondoka kwa mchezaji sio jambo kuharibika, kwa sababu
Sasa kwa nini umewapa tahadhari sasa?
Watafute mbadala.
Kwa sababu ni mchezaji muhimu unajua.
Kwani kwa sasa kwani hawana wachezaji? Kwani hawana wachezaji wengine?
kuwapa tahadhari kuna maana mbili. Tahadhari ya kwanza kwa Young Africans kwa Pacome, waongeze kiwango cha mkataba walichonacho sasa hivi, kwa sababu Pacome amesaini mkataba wa miaka 2. Akimaliza msimu huu unabakia mkataba wa mwaka mmoja.
Mmoja.
Unajua mkataba wa mwaka mmoja ni ngumu sana kumtajia mtu kiasi kikubwa cha pesa, kwa sababu hata huyo mtu anafikiria okay, kama nitamvumilia kwa mwaka mmoja zaidi nina uwezo kumpata kama free agent nikasave hichi kiasi cha pesa. Kwa hiyo kama watafanikiwa kudouble mkataba wake kwenye kipindi hiki, baadaye atakapokuja mteja mezani, mna uwezo wa kufanya biashara ambayo itakuwa nzuri kwenu nyinyi na itawalipa, na mnaweza kwenda kutafuta wachezaji wengine wenye vipaji. Kwa hiyo Kumpata mchezaji kama Pacome inaweza likawa ni tatizo kwa Afrika, lakini ukiweka naye mkataba ambao una vitu vizuri unaweza vikawa vina manufaa mazuri kwa klabu na ikanufaika na mchezaji huyu.
Watu kama Franck Kessie, mtu kama Pepe Diallo, Ndika, Hala, wote wamemuona Pacome akimaliza dakika 90.
Ndio. Du.
Franck Kessie ameingia unajua kutokea sabu ndo akafunga bao la 7 dakika 90.
Yaani mpira wake wa kwanza tu.
Na Pacome alihusika.
Si ndo ametoa, amepiga kile kisigino alafu jamaa akaweka assist.
Pre-assist huyo Franck Kessie, Atalanta, AC Milan, Barcelona, afu ndo ameenda Uarabuni.
Sasa wewe yuko Yuko Saudia sasa. Sasa hebu imagine kwamba Pacome anaanza mbele ya hawa watu. Kuna jamani nilikuwa na chat naye, ni kama alikuwa ananikumbushia tu alichosema Nila. Anasema ni ngumu miaka 10 au 15 baadaye ni Pacome akae anaangalia video zake amecheza na watu kama kina Franck Kessie hawa, kina Diallo, alafu ameishia hapa Tanzania. Young African wajiandae kweli kweli. Mwamba anaweza akaondoka. Sawa na mkataba, lakini wajiandae kupokea ofa nyingi. Ni ngumu sana. Wewe unatwanga na kina Franck Kessie, kuna wachezaji wa United pale, kuna wachezaji wa Roma. Watu wanatazama kwa sababu hata hizi timu zinafuatilia maendeleo ya wachezaji wao wanapokuja huku Afrika. Kuna yule Osimhen baada ya kuumia ilitumwa ndege akaondoka kurejea katika klabu yake. Hata hawa ambao wanatoka mabara ya Ulaya au hata Saudia wanaangalia. Kwa hiyo Yanga watapokea ofa.
Kwa maana hiyo Thomas, unataka kusema kwamba Yanga inakuwa ni moja kati ya timu ambayo inauza wachezaji kwenda mataifa makubwa makubwa, kwa hiyo kwenye vilabu vikubwa vikubwa.
Hiyo ni sahihi kwa sababu wachezaji wao hawawaangushi. Pacome angekuwa ni unfit au angekuwa na performance nzuri asingeweza kucheza dakika 90 katika kikosi cha Tembo Afrika. Kumaliza dakika 90 afu Franck Kessie anaingia ambaye yuko Saudia. Oa, cheni masiara, ngumu sana.
Ni ngumu sana.
Na kitu kingine, okay.
Ndio utakuja uongeze hapo Mwayombo. Dakika zimebakia 9 Rehema, waambie namna ya kucheza huko. Tuambie kwanza, we haujashtuka kuona akianza kwenye kikosi cha kwanza cha Ivory Coast na akicheza dakika 90?
Kwanza nilishtuka na nikashangaa na nikaamini kwamba Yanga limekuwa dude kubwa saizi Afrika. Yes. Unajua sio Yanga tu, yani Yanga mchezaji wao kupenya kwenye kikosi cha Ivory Coast, kikosi ambacho kina wachezaji lukuki ambao wanacheza kwenye ligi kubwa duniani ikiwemo ligi pendwa EPL.
Ndio.
Yaani wachezaji ambao tumezoea kuwaona Nottingham Forest wanashare uwanja mmoja na Pacome Zouzoua.
Ndio.
Hii inakuonyesha ni hatua kubwa sana ligi kuu ya Tanzania imefika. Yaani ligi ya Tanzania, Yanga usajili wao bora umeifanya ligi ya Tanzania iendelee kupata brandi kubwa zaidi. Kwa nini nakwambia hivi? Leo hii mchezaji yoyote anayecheza ligi ya Ivory Coast ukimfuata ukamwambia twende kacheze Tanzania, hakuna atakayekataa.
Ndio.
Ukimfuata leo mchezaji anayecheza Ivory Coast ligi kuu hana uhakika wa kuitwa kwenye kikosi cha kwanza cha timu ya taifa ya Ivory Coast. Leo ukamfuata ukamwambia bwana, sikiliza, nataka uje ucheze Tanzania, hawezi kukataa kwa sababu anajua atakuwa amefika sehemu ambayo ni yeye atakuwa na uhakika wa kucheza kwenye michuano mbalimbali, hasa michuano mikubwa. Performance ya Yanga kwenye michuano ile ya kimataifa imewasaidia mwisho wa siku leo hii mchezaji wao anaitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Ivory Coast. Baada ya kuitwa anapewa nafasi ya kucheza, anabadilishwa majukumu. Sisi huku tumemzoea anacheza karibu zaidi na goli, lakini leo ameona wewe stick kama central midfielder. Ulikuwa unaona hata Ivory Coast wakienda kupiga kona, umeona wakienda kupiga kona Pacome asogei sana juu.
Ndio.
Kama kuna wachezaji labda wanne wamebaki, Pacome anakuwa mbele yao kidogo, watano. Anacheza central midfielder. Mimi kitu ambacho kimenivutia kutoka kwake, amebadilisha hadi style ya uchezaji.
Ndio.
Kuna wakati alikuwa akiamua anachukua mpira na drive anaendesha anaenda juu, lakini kuna wakati alikuwa anaangalia tu kushoto, nani anapita anakimbia, Diamond okay, anatupa. Nani anapita upande wa kulia anatupa. Yaani hakuwa mchezaji mwenye vitu vingi. Sasa kuna ndio maana nimekwambia Yanga imekuwa dude kubwa Afrika. Sasa hii standard unatakiwa kuimaintain. Pacome amekuja, ataondoka.
Ndio.
Yes, akiondoka Pacome Zouzoua, unatakiwa uwe na kina Pacome wengine watano sita. Kina Pacome wengine unawatoa wapi?
Ndio.
Unakuwa na wa Burkina Faso mmoja, labda unakuwa na wa Kongo mmoja, unakuwa na wa Ivory Coast mmoja.
Wakongo wapo.
Yes, sasa wa Kongo, yani wacheze timu kama Mayele. Unajua Mayele, Yanga ndio umemfungulia dunia timu ya taifa eh. Yaani Mayele alipokuja hapa amewasha moto akiwa Yanga, timu ya taifa ikaanza kumpa nafasi. Akaanza Kuingia kutoka bench, huyo yupo Piramidi anafanya vizuri, lakini historia yake unapoizungumzia unahitaji Yanga. Ndio maana nimekwambia Yanga imempaisha Pacome. Amini nakwambia, yani angekuwa anacheza kwao asingeweza kuitwa, lakini kuja kucheza Yanga kwa sababu yeye ana jitihada, ameitumia Yanga kama daraja kufika sehemu ya juu. Kwa sababu mimi na uhakika hata mchezo ujao anacheza na ndugu zetu wa hapa Afrika Mashariki, Kenya, Pacome ataanza, watakuwa nyumbani. Hiyo ni must.
Ndio.
Pacome ataanza. Watu wanaweza kuzungumza leo Pacome sijui hajapiga pasi ya mwisho, labda hajafunga goli, wameshinda magoli mengi. Majukumu aliopewa uwanjani ni tofauti, amekuwa mbali na goli. Wewe kwa nafasi uweze kuwa anazitengeneza, angecheza karibu na goli, mimi naamini angefunga. Lakini mimi nilichopenda kutoka kwake, yeye ndo amepiga pasi ambayo imeenda kuzaa goli la 4. Umeona? Na ndio maana baada ya Kessie kufunga lile goli, amemfuata Andingla, akamgusa na nani?
Ndio.
Na
Pacome.
Pacome Zouzoua.
Pacome. Yes.
Kwa
Sasa kushia uwanja mmoja na mtu kama Franck Kessie ambaye tulikuwa tunamuona anacheza ligi ya Italy. Yes. Anacheza Inter Milani. Sio jambo dogo. Yaani Yanga hiki kitu wanatakiwa wajipongeze, lakini jambo kubwa bwana Bibi Rehema.
Ndio.
Kwa nini leo?
Wanatakiwa kumaintain, walete kina Pacome wengi, wasibahatishe.
Na mimi nilikuwa nataka nikwambie Mwayombo, ukijaribu kuangalia aina usajili ambao miwili nyuma ama kama sio mitatu, ulikuwa ni usajili wa viwango vya juu sana, na ndio huo usajili ambao umemtoa Stephane Aziz Ki na usajili umemtoa Mayele.
Naam. Yes. Mayele na huyu hapo nakuja kumtoa.
Sasa unakuja kumtoa Pacome. Kwa hii misimu miwili, msimu uliopita na msimu huu, unadhani Yanga wamesajili vile ambavyo wachezaji ambao tunaweza tukatarajia baada ya msimu huu na msimu unaofuata tukaona kina Mayele na kina Pacome wengine kwenye mataifa yao?
Wapo kuna vijana wenye talent. Mimi sijamkatia tamaa Celestine Ecua. Sijamkatia tamaa Lassine Kouma.
Boyeli.
Yes.
We. Hebu tuachie utani.
Wewe umeuliza swali afu wewe unaanza kutaja kwa nini?
Sina
Andy Bobo Boyeli
Mtu mzima yule.
mbona mnanikabia juu?
anaweza kaonyesha, lakini hebu niache kidogo. Mimi namzungumzia hapa Lassine Kouma na huyu bwana Celestine Ecua.
Anayetokea pembeni huyu.
Yes. Wakipata utulivu, wakaaminiwa kwenye kikosi cha Yanga kwa aina ya soka wanalocheza.
Ndio.
Mimi naamini baada ya miaka miwili watakuja pia kuwa wachezaji wakubwa sana. Yes, ni uvumilivu tu.
Sawa.
Naam.
Dakika ni ngapi? Muda ni huu wa kwenda kuchezesha draw na kisha kumtafuta moja ya mwakilishi. Msikilize anasema kitu gani. Ni mashabiki wa Simba kuhusu Pacome.
Nimemwona hapa Doto Moses anasema hamna kingine cha kuongea, eti kama mmechoka kuchambua ebe semeni, acheni dharau Pacome Pacome Pacome. Kuna mjadala mmoja semeni, mwingine anasema hata Budo si angecheza kwenye timu hiyo waliokutana nayo. Sasa mimi niwaambie tu bwana, Simba nafasi zipo. Ipo siku nao basi watampata mchezaji ambaye ataenda kucheza kwenye kikosi cha timu kubwa kama Ivory Coast au Cameroon akaanza.
Ndio.
Yes. Kwa hiyo wasianze kutoa mapovu, waache wivu. Mimi nataka niwaambie tu mashabiki.
Mbona Sako tulikuwa tunamsifu hapa?
Yes, si ndio tulikuwa tunamzungumzia Sako anacheza Senegal.
Mbona Sako tumemsema?
Budo angeanza kikosi gani? Budo ya kwake tu hii hapa tulio tubonda nao sisi imemshinda.
Yes. Sasa waache wivu.
Budo yeye anacheza nyimbo za Mama Amina.
Yaani unajua ifike wakati sasa tunazungumza ni football.
Wapunguze wivu. Tunazungumza ukweli sisi.
Yaani unajua tatizo ni kwamba wanaleta yale mapenzi ya chuki.
Unazi.
Haiko hivyo. Yaani football ni mchezo wa fair play. Unaona? Kwa hiyo
Unajua ni Lema? Kuna siku Mwayombo aliongea vizuri sana, alisema kwamba ubaya wa nchi hii watu wanazipenda sana Simba na Yanga
kuliko mpira.
Kuliko mpira.
Yes. Kwa mtu ambaye anafuatilia mpira lazima aone mafanikio ambayo anaweza kuwa ameyapata Pacome Peodoh Zouzoua. Kushare uwanja mmoja na masuperstar kama wale, jiulize Afrika kuna wachezaji wangapi ambao wanatokea Ivory Coast? Kwa nini jina ambalo limeapia kutoka ligi zote Afrika liwe Pacome Peodoh Zouzoua? Ina maana kwamba uko Uarabuni kwenye ligi bora kuliko Tanzania hakuna wachezaji ambao wanatokea Afrika ambao wanacheza timu ya taifa ya Ivory Coast, si wapo? Lakini kwa nini iwe Pacome? Kwa kuna baadhi ya vitu, hebu mtu akifanya vizuri tumpe heshima yake. Pape Ousmane Sakho alikuwa anapata nafasi ya kuitwa national team. Watu walikuwa wanampa maua yake. Musa Pimpin Kamara anaitwa national team ya Guinea na anacheza. Watu wanampa maua yake. Kwa nini watu wasimpe maua yake Pacome Peodoh Zouzoua? Anastahili pongezi. Kuna muda tuupende mpira, tuache ushabiki sana.
Tena kitu kingine hapo Nira cha kuongezea, huyu anacheza Ivory Coast ambayo imesheheni kuanzia goalkeeper hadi wachezaji wote wa ndani wanacheza Ulaya. Anapocheza kwenye kikosi cha Ivory Coast, manake mawakala wengi wanaifuatilia Ivory Coast. Watu watajiuliza huyu jezi namba 7 anacheza central midfielder anatokea wapi? Anacheza ligi ya Tanzania. Pacome ni balozi wa ligi ya Tanzania. Yaani leo Pacome amesimama kama balozi wa ligi ya Tanzania. Yanga inatokea wapi? Inatokea Tanzania. Pacome anacheza ligi ya wapi? Ligi ya Tanzania.
Kabisa.
Kwani Mwayombo, wewe unaumia sana.
Sasa watu waache wivu basi. Naam.
Kwani hao wanaojivu ni mashabiki wa timu gani?
Unajua hapo ndo shida. Yaani kama unasema nini, yaani watu wanapenda Simba na Yanga, hawapendi maendeleo, hawapendi mpira, huo ndo ukweli.
Hawapendi mpira.
Tumewapa elimu, inatosha.
Inatosha.
Kutoka pale YouTube channel ameandika Shadrack, ziko nyingi sana. Shadrack Machilika anasema Falls mitano tena, ameandika hivyo. Ramadhani Othman, hakuna mapenzi ya chuki, ukweli usemwe, punguzeni kusifu. Haya bwana, ameandika hivyo. Mwingine anaitwa Machinja Lupemba anasema Isa Suleiman mwambie Mwayombo leo amejipanga kwenye kuchambua, ameandika hivyo kwenye ujumbe wake. Lakini mwingine anasema Pes Said anasema leo Yanga mfumo umekubali. Shadrack Machilika anasema Pacome nani bwana, ameandika hivyo. Deus Charles anasema Rehema chukua salamu kutoka kwa Deus kutoka kwa Migori Kenya, ameandika hivyo. Sanza Masanja anapatikana maeneo ya Mnyonge kule Mlela Town, mitaa ya Usesula. Yanga bwana, huu msimu kama wana dalili ya mateso, wameandika hivyo, pamoja na wale wengine wengi kama ambavyo wameandika. Frederick Fukuka anasema Simba wana wivu nyie, chambueni kilichojiri na sisi tunasikiliza. Juma Mwenge, hivi falsafa ni nini? Ameandika hivyo katika ujumbe wa kwake kutoka pale YouTube. Kabla ya kwenda kwenye taarifa nyingine, Rehema, waambie namna ya kucheza kwa sababu draw inayofuata majira ya saa 1 dakika 30 22 kutoka hivi sasa kuna shilingi 200,000 inakwenda kutoka shilingi 50,000 na shilingi 100,000.
Taratibu ni mwepesi sana kwenye menyu yako ya malipo, unaenda kulipa bill kama ni Vodacom nyota 150 nyota 00 reli, chagua namba 4, lipa kwa M-Pesa, kisha weka namba ya kampuni ambayo ni 553111, kumbukumbu namba ni 333, ama neno bongo, kiasi ni shilingi 1000, ingiza namba yako ya siri kuruhusu muamala wako uweze kutoka. Yas ni nyota 150 nyota 00 reli, chagua namba 4 lipa bill, kisha weka namba ya kampuni ambayo ni 553111, kumbukumbu namba ni 333, ama neno bongo, kiasi ni shilingi 1000, ingiza namba yako ya siri kuruhusu muamala wako uweze kutoka. Lakini Halotel ni nyota 150 nyota 88 reli, chagua namba 4 lipa bill, kisha weka namba ya kampuni ambayo ni 553111, kumbukumbu namba ni 333, maneno bongo, kiasi ni shilingi 1000, ingiza namba yako ya siri kuruhusu muamala wako uweze kutoka. Na Airtel ni nyota 150 nyota 60 reli, chagua namba 4 lipa bili, kisha namba 5 weka namba ya kampuni ambayo ni 553111, kumbukumbu namba ni 333, ama neno bongo, kiasi ni shilingi 1000. Ingiza namba yako ya siri na wewe upigiwe simu, iwe bahati kama ya kwako, kama ambavyo Joyce kutoka Kiloleni Mwanza amesema alikuwa ana bahati na iko siku imekuwa ya kwake. Kwa hiyo fanya hivyo mara nyingi zaidi wakati huu tukiwa tunaendelea kukuletea taarifa mbalimbali za michezo kutoka kwenye Sports Venue tukiwa na Betway.
Kwenye taarifa nyingine.
Ndio taarifa.